Andika hii namba moja, andika hii, ni jambo la msingi sana kufahamu hiyo. Namba moja. Moja, nataka watu wajue kwamba wewe binafsi yako, wewe kama wewe ni wa maana kubwa kuliko kundi la watu wengi. Mwingine anaweza akasema, Nzali unasema nini? Natamani nitoe mfano huu. Gari lina tairi nne. Tairi zote nne, kila tairi moja haitegemeani na mwenzake, japokuwa zipo kwenye gari moja. Tairi moja halitegemei upepo wa tairi nyingine. Huwezi ukasema kwa sababu tairi za mbele zina upepo, hizi za nyuma hata zikiwa hazina upepo hakuna shida. Ndio maana tairi moja upepo ukipungua unaenda kulijaza ili liwe imara peke yake. Kwa hivyo uimara wa tairi moja peke yake na uimara wa tairi moja peke yake, lile uimara wa tairi moja moja ndio unaleta uimara wa matairi yote kwenye gari. Are we together? So leo sizungumzii umuhimu wa kuwa na matairi mengi kwenye gari. Nazungumzia ubora na uimara wa tairi moja peke yake. Are we together? Usisema Nzali anasemaje? Siendi kukufundisha kwamba waondoe watu kwenye maisha yako. I'm going not to teach about leaving people, kwamba uende wafute watu kwenye maisha yako so utaishi bila watu. No. It is impossible for us to live without friends. Hakuna kitu mtu hawezi kama kuwa na marafiki. Hata kama ni bilionea namba ngapi, kama hauna marafiki maisha hayana maana. But what I'm trying to teach you is this. Najaribu kukufundisha kwamba jinsi gani unaweza kuishi na watu kwa kutegemea ubora ulioko ndani yako na sio ubora ulioko ndani yao. That's why wakati nasoma vitabu mbalimbali nilikuja nikagundua kwamba kitu chochote cha kweli, ukweli wowote upo ndani yako. Kitu chochote ambacho kinasemwa nje ya wewe sio cha kweli. Are we together? Yaani furaha ya kweli ipo ndani yako. Hamasa ya kweli ipo ndani yako. Utajiri wa kweli upo ndani yako. Kama wewe mwenyewe unajiona unaweza kuimba, hata kama nje wanasema hauwezi, ukweli sio ule wa nje, ukweli upo na wewe. Kwa hiyo kama ukasema mimi naweza kuimba, lakini watu wamesema siwezi, mtu anakuuliza ehe, kati ya hizi sentensi mbili ipi ni ya kweli? Nitasema ya kweli ni ya yeye mwenyewe aliyesema. Kwa sababu you know exactly kwamba mimi naweza hiki. Are we together? So najaribu kukufundisha how to focus on yourself rather than focusing on others people opinions. Jinsi gani unaweza kufocus, kujizingatia wewe mwenyewe ili kuweza kugundua na kujenga thamani iliyo ndani yako ambayo Mungu amekuwekea, ambayo wengine hawawezi kuiona. Listen. Listen my friend. I believe, naamini kwamba kitu chochote kilicho ndani yako kinaweza kuwa hata kama mimi siamini. For example, mtu kuwa tajiri wa kwanza duniani sio mawazo ya watu. Hakuna sanduku la maoni, mwaka huu tunataka Elon Musk awe tajiri wa kwanza duniani. No, sisi wenyewe tunashangaa, yani tuko surprised. Tunashangaa fulani tajiri wa kwanza. Maana yake si wenyewe hatupendi awe tajiri wa kwanza, hatujui, hajawahi kutuandikia email, but tunashangaa tu amekuwa tajiri wa kwanza. Why? Kwa sababu anaye mwenye dhamana kubwa ya kufanyika vile alivyotakiwa kuwa ni yeye, sio sisi. Are we together? And by the way, mimi watu kwenye maisha yako hawaji kukujenga, wanakuja kula matunda.
Mtu pekee mwenye haki ya kukujenga ni yule anayekula matunda kwako, full stop. Kama kuna mti tunakulaga maembe, basi sisi tutakuwa tayari kumwagilia kwa sababu tunafaidika. Kama mimi silagi maembe, huo mti nimwagilia wakati gani? Wakati gani? So haki walionayo watu kwenye maisha yako ni kula matunda yako, full stop. Only that, to eat the fruit. But process ya kuzalisha matunda na kuamini unaweza kuzalisha ni ya kwako. Now, why singleness? Kwa nini kuwa peke yako ni muhimu zaidi kuliko kuwa kundi la watu? Yaani kwa nini wewe peke yako ni wa muhimu zaidi kwenye safari yako kuliko watu maelfu? Are we together? Sio, unanielewa vizuri? Then andika hii. Mungu, wito wa kwanza wa Mungu huanza na mtu peke yake. Mungu hajawahi kuita kundi la watu, wewe peke yako. Kama kuna kitu hakiko sawa, hawezi kuita watu maelfu, peke yako, wewe peke yako. Ndio maana Yesu hakwenda akawaita wanafunzi akawakuta mahali wengi wengi akasema wanaotaka mnifuate. No, mtu peke yake, nifuate. Nifuate. Inawezekana tupo watu 100 mahali, but ni wewe tu ambaye unaona vitu haviko sawa, si wenzio wote tunaona vitu viko sawa. So dalili ya kwamba Mungu amekuita ufix somewhere, wewe unaanza kuona tofauti. It is only you. So ukija kunisimulia mimi kwamba kuna mahali hapako sawa wakati hayo maono hajayapitisha kwangu, mimi nitakushangaa. Ndio nitaanza vita na kuona huyu mtu hafai. Huyu mtu ni kikwazo, ni kipingamizi katika familia. Anaona vitu vya ajabu. Why? Because what you see is not what I see. Are we together? So people, they lose focus. Watu wame lose focus kwa sababu ya the way watu wanasema. Ngoja nikupe hii picha ili ujue kwamba watu wanachokisema mara kadhaa sio cha kweli. Ukweli unao wewe. Niliwahi kutoa story ya mpiga picha maarufu ambaye yeye alikuwa ni mwandishi wa habari. Wakati fulani iliwahi kutokea njaa Sudani, akatoka akaenda kupiga picha. Yeye alitoka akaenda na wanajeshi kwa ajili ya kuripoti matukio yanayoendelea kule. Kwa alipofika kule akatazama, kwa sababu ilikuwa ni maeneo ya ni watu wana njaa kali sana. Kwa akakuta pale kuna mtoto mdogo ambaye amekonda, inaonekana hajala kwa muda kama yani muda mrefu, hizi nyama nyama hizi zimeisha, amekonda na karibia kufa, hakuna maji, jua linawaka, ni mchanga, hakuna kijani kibichi. Yeye akachukua picha, akachukua kamera, akampiga picha yule mtoto kwa lengo la kwamba akaripoti kule hali iliyopo kule. Alipopeleka ile picha, walipoitoa kwenye gazeti, yule mtu alikuja akapewa zawadi kama mpiga picha bora wa mwaka, akabeba tuzo. Are we together? So ask a question. Huyu mtu alikuwa ni mpiga picha bora? Yani ni really kwamba huyu mtu alikuwa mpiga picha bora? Are we together? So sometimes jamii ina finance wrong things alafu inakataa vitu halisia. That's why sio ajabu kuona watu wanaoongea matusi, wanaoongea nonsense things, ndio wanaokuwa financed na video zao zinaenda popular, zinaenda viral, wanakuwa na engagement kubwa. Kwa nini? Kwa sababu mara zote jamii inachoweza kufinance sio kitu kile halisi. Are we together? Najaribu kusema nini? Don't stop doing what you are doing because the society is not accepting you. Usiache kile unachokitazama na kile unachokiona kwa sababu jamii haitaki. Sio, unanielewa vizuri? And by the way, mimi nimesoma katika mazingira ya kawaida.
Tuseme ya chini sana, yalikuwa ya kawaida. Wakati nasoma shule, mimi kama hivyo unavyoniona sasa hivi na mwili mdogo sana, mwili mdogo. Kwa hiyo ni rahisi sana mtu kujua aka labda ni kajamaa tu. Are we together? Yes. Sasa wakati nasoma shuleni walikuwa wananiita skeleton kwa sababu nilikuwa mwembamba sana. Alafu nilikuwa sio kwamba nafaulu sana, no. Alafu nilikuwa mkorofi. Kwa hiyo walikuwa wananicheka, nilikuwa nikipita hivyo wadada wanacheka. Kila mtu hataki hata kusingiziwa kwamba ana date na mimi. Are we together? But mimi nilikuwa naonaga kwamba natamani kuwa na expert kwenye eneo la maarifa. Mungu anisaidie niweze kuwafikia watu maelfu, kusaidia vijana wenzangu na vitu kama hivi. Nilikuwa naona hiyo picha. Lakini hakuna mtu alikuwa anaamini. Hata baba yangu, mzazi wangu mwenyewe alikuwa haamini. Lakini mimi nilikuwa naiona hiyo picha. So leo unapoona Nzali Global imefika hapa katika umri huu, is a sign that kuna imani fulani ambayo ninayo ambayo wengine hawana. Yaani kuna vitu ambavyo mimi binafsi viko imara ndani yangu ambavyo vinanifanya nishake hata kama jamii itasemaje. Sijui unanielewa vizuri? So being yourself, kuwa wewe mwenyewe kwanza, kujiimarisha wewe mwenyewe, kujijali wewe mwenyewe kunaweza kukatoa chance ya kuimarisha watu wengine. So now how to live with people without depending on them. Jinsi gani sasa uishi na watu pasipo kuwategemea wao? Namba moja, amini ya kwamba, namba moja, trust me. Sasa andika hii. Namba moja, ulichobeba hakijatoka duniani. Hivyo ulivyo, idea ya hivyo ulivyo haijatoka duniani. Kuna ma-expert walikaa mahali wakadesign aina ya mtu mahali hata kabla hujazaliwa. Kwa hiyo hiyo shape ulionayo, sauti ulionayo, kipaji ulichonacho, kila kitu ulichonacho, kuna ma-expert mahali zaidi ya watu, intelligent person. Sio AI, sio watu. Yaani ni viumbe wenye akili kuliko mtu yoyote. Walikaa cabinet wakadiscuss, let us make this guy. Hivyo ulivyo. Sio bahati mbaya, sio accident, haukuzaliwa accidentally. Wala wakati unazaliwa hakuna baraza la maoni ya mwanadamu yoyote hapa duniani lilikaa likasema ngoja tumlete Nzali duniani. No one. Jamii inaweza ikaniona kituko, inaweza ikaniona sifai, inaweza ikaniona yani huyu huyu wa ajabu na hiki kituko mnachokiona. Wakati wanani design walikaa cabinet mahali wakadiscuss very very intelligent thing. Yani sijui ni viumbe, sijui ni watu. Unajua Mungu nashindwa kumueleza, sijui ni mtu, sijui ni nani. Yani ni very intelligent person. Kama ni mtu, yani ni mtu ambaye hafananishwi na kitu. Wakadesign, wakanileta kama nilivyo, alafu akasema wow, this guy, huyu ndio tulikuwa tunamtaka. So number one, believe that, amini kwamba haikuwa rahisi, haikuwa accident, wala haikuwa rahisi. It was not simple for this guy kukaa chini wakasema wakulete. Maana yake walikuleta wakiwa wamediscuss vya kutosha kwamba sasa huyu mtu aje duniani, na ukatokea. So don't care about what others says. Usijali wengine wanasemaje. Kama madesigner waliamua wakadesign nije nina mguu mmoja, mwingine mfupi, mwingine mrefu, listen, inafaa. Tell your friend, sema hivi nilivyo nimedesigniwa. Ndio maana wote wanaifanya mimi at least nina mwili, nina mguu, angalia mguu wa fulani. Listen, wewe uliwahi kuandika barua uwe na mguu huo? Kuna mahali wewe uliwahi kuandika kwamba mimi sitaki nizaliwe, nataka at least niwe na mguu hivi na hivi. Saa zingine tunakufuru Mungu kwa vitu vya ajabu sana.
At least mimi at least haka kashingo, angalia shingo ya fulani. Listen, be careful. Kwa kumtukana, kwa kutukana kitu, umemtukana mwenye kitu. Yes. Ndio maana ukimdharau mke, umemdharau mwenye mke. Ndio hivyo, ukimdharau mwanadamu umemdharau aliyemleta. Sasa jishuhudie hiyo vita yake. Saa zingine watu hawafanikiwi kwa sababu wanawadharau watu. Watu ambao hawajui kwamba kwa kuwadharau watu wamemdharau mwenye vitu. Na Biblia inasema hivi, mkiwapokea hao mmenipokea mimi. Kuna vita kwenye maisha yako, sio shetani. Unakemea haitoki, sio shetani, ni Mungu mwenyewe anapigana na wewe. Kwa nini? Kimdomo. Unajua mimi mume wangu nimeolewa, mume wangu mimi anakuaga sijui ana nini, ananipatiaga walau 100,000. Chekisha rafiki yangu alikuwa na hemo, ameolewa, hata 5,000 haachi. Kuna mahali wewe uliwahi kuandika barua kwamba unataka huyo mwanaume aje? Yaani kuna mahali wewe kuna vijitihada fulani hivi ulifanyaga ukaandika wapi, yaani unastahili yani kuwa na hivi hayo maisha, si ndio? So believe that the way you are, hakuna mtu yeyote anaweza kubadilisha chochote kwenye maisha yako. For example, kampuni ya magari ikitengeneza magari ikaleta, trust me, hata ulisemaje gari litaendelea kuwa gari vile vile. Hata useme, mimi IST sipendi, kwanza chekishia vitairi vilivyokaa, bado utazikuta zinatembea barabarani. Ya mimi hiyo sijui yani sema usemavyo, but still magari ni magari. Ukilisema sio kwamba linapunguza speed, linaendelea kukimbia vile vile. Designer amekudesign. This is number one. Number two, wakati umedesigniwa ulikuja na kila kitu kinachohitajika kukufanya uishi maisha ulioandikiwa. Listen. Sijawahi kuona simu, tuseme kuna makampuni ya simu. Sijawahi kuona hata siku moja Itel inahitaji program fulani kutoka kwenye Samsung ili Itel ifanye kazi. Never see. Kila kitu kina, yani kila mtu anajitegemea. Wakati simu imetengenezwa imekuja kwenye box, unafungua, ina chaja yake, ina earphone zake, ina program sehemu ya kuandikia message na nini na nini. Hatuazimagi program. I say niazime hiyo nani. No. Ukiona unaazimia program kwa mtu juaga hiyo ni ziada. Lakini watengenezaji walitengeneza ikaja full package. Hawasemi simu hii tumekuletea lakini haina battery. Battery utatakiwa kwenda kuazima ya Samsung. No. It is full package. Are we together? So you came completely. Yani ulikuja ukiwa complete. Wakati cabinet imekaa ina discuss, ngoja tumlete Nzali duniani. Listen, wali discuss wakasema okay, Nzali tunataka tumpeleke pale. Akafanya nini? Wao ndo makocha wamekaa. Tunataka tumpeleke pale akacheze namba 11. Atacheza hapa, hapa na hapa. Okay, ataishi pale pale na pale na pale. Fine. Sasa okay, azaliwe wapi? Wanaangalia okay, azaliwe kwenye familia ile. Wana discuss hivyo kwa amezaliwa, atasoma hapa hapa na hapa, tumkutanishe huyu na huyu na huyu na huyu na huyu, utajiri wake utaishia hapa, tutampa hii V8 hapa kwa sababu kuna anatakiwa afanye hiki na hiki na hiki. Tumemleta everything vinavyokuja, riziki yoyote inayokuja tayari iliandikwa, hakuna kitu hata kipya hata kimoja utaongeza. Ndio maana maandiko anasema usijisumbukie maisha yako, yaani kiasi kwamba anasema hivi, nani ambaye akijisumbukia anaweza kuongeza hata urefu wa mkono wake? Nani ambaye kwa kujisumbukia anaweza kuongeza hata siku moja ya maisha yake? Kama uliandikiwa utakufa tarehe 26 mwezi wa 6 mwaka 2026, listen, hauwezi kuvusha hata sekunde moja. Exactly time dead. Maana yake nini? Oh my Lord. Listen, nachotaka niseme nini? Maana yake wao walini design hapa.
Yaani wao walishanitengeneza, niko hapa, hatima yangu siku ya kifo hii hapa. Alafu wakarudi nyuma sasa wakaanza kunizalisha, ndio nazaliwa. Kwa mimi nazaliwa, hatima yangu ilishawekwa. Na tayari nishacholeshwa njia kwamba utapita hapa pale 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 pale. Maana yake nini? Vyote ninavyofanya leo, riziki ninayoipata, sijui kama nitakuwa na watoto, sijui na mashamba na nini, chochote ninachokipata leo hakitokani na jitihada za nje. Tayari niliandikiwa, kuna vitu napita. So everything is written. Ndio maana maandiko anasemaje? Wakati wake ukifika, mimi Bwana nitayatimiza. Na utajuaje kama yaliandikiwa? Lolote unaloliona ndani ya maono yako, amini kwamba Mungu ameliweka ndani yako na ndivyo litatokea. Muda tu haujafika. Hata siku moja huwezi kuwa na maono ya kupeperuka kama kindege. Unadhani kwa nini? Kwa sababu haipo ndani yako. Chochote unachokiona kwenye maisha yako, njozi yoyote unaiona, inawezekana na inakuja na ni dhahiri. Soma Habakuki 2. Biblia inasemaje? Anasema hivi, iandike njozi yako kwenye mbao alafu ifanye kuwa wazi. Aisomaye apate kuisoma kama maji. Alafu anaenda one step forward, anasema hivi, kwa maana njozi hiyo ni ya wakati ulioamriwa, maana haitasema uongo, ijapo kawia ingojee. Kwa anasema hivi, haitakawia, alafu so haitakawia tu, haitasema uongo. So I'm trying to tell you that everything unachokiona ni dhahiri. Picha yoyote unayoiona kwenye maisha yako wewe sio ninayoiona mimi. Unaona picha yako na mimi naona picha yangu. Hiyo picha unayoiona, hivyo unavyojiona ni kweli na ni wazi na vitatokea. Alafu havihitaji vitu vya nje. Wakati Mungu ameiweka hiyo picha ndani yako, ana uhakika itatimia. Ndio maana anasema haitasema uongo. Hicho cha kwanza. Cha pili, haihitaji extra force. Ilipokuja imekuja ikiwa complete na Mungu anajua itatimiaje. Ndio maana anasema hivi, maandalio ya moyo ni ya wanadamu, bali jawabu la ulimi latoka kwa Bwana. Maana yake nini? Maandalio ya moyo, wewe ndio unaoona picha, umejiandaa yaani wewe ndio unajiandaa kupokea ukuu unaoona ndani yako. Lakini mwenye final say kwamba lini hiyo picha itatokea ni Mungu. Ndio maana mimi leo unaona nafanya seminar, I don't know lini nitatoboa, I don't know, kwa sababu hata hivyo sio kazi yangu. Kazi yangu mimi ni kufanya nini? Kazi. Sio mtu anasema, sasa unafanya hivi, huna hata V8, hauna, mbona watumishi wenzako? No, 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 no. Wewe, listen, mimi sikuitwa kununua V8. Mimi nafanya kazi. The time ya mimi kupewa hiyo mnayoisema ikifika nitaipata. Kwa sababu by the way, kukipata kitu chochote ambacho sikuandikiwa ni kujiua. Mhenga mmoja aliwahi kusema hivi, mzigo wowote uliojitwisha hauwezi kukuua. Hiyo niamini mimi. Hakunaga mtu yeyote aliwahi kuvunjika kwa mzigo aliyejitwisha mwenyewe. Yaani ukiona mpaka amenyenyua chini, hata kama ni mtoto wa miaka 5, ukiona ameweza kunyenyua kitu mpaka akaweka hapa, kinamtosha. Ila ukiona walisaidiana watu watano kumpakia, mnamuua. So that is, hivi nilivyo navyo, ningekuwa navyo miaka 7 au 10 iliyopita, huenda vingeniua, nisingeweza kuvimudu. So Mungu ameniletea sasa hivi, hivi mnavyoniona sasa hivi, Mungu amenipa kwa wakati huu, kwa hivi vidogo nilivyo navyo, kwa sababu kwa wakati huu ndio vinanifaa na ndio nipo kwenye right season. Yaani nipo kwenye wakati sahihi wa kuwa navyo hivi. Asikudanganye mtu, wewe ungekuwa mbali sana. Wapi? Nipo hapa, hapa ndio right season Mungu ameniandalia, ndio sahihi niko hapa. Hiyo mnayosema mbali ni hiyo mbali yenu nyie. Are we together? Na maana gani? Hakuna addition utakayoiadi kwenye maisha. So ishi kwa ujasiri hata kama watu hawakutaki. Kama unachokiona wewe unakiona kipo, kuna ukubwa unauona kwenye kitu fulani, Very confidence. Tena stop praising people. Zamani mimi nilikuwaga nahangaika, watu hawanipi nafasi ya kwenda kusimama madhabahuni kwao, watu wana vinyongo sana, sijui na nini. Yaani nipo nagombana na watu. Wale nini, naandika hata barua ya kwenda kuhubiri hawanipangi na kasirika. What? Na nilikuwa sijui. Nilipofahamu hii nikawa free. I became free. Hiyo namba ngapi? Namba 2. Namba 3. Hakuna hata mtu mmoja anayejua hatima ya maisha yako. Hata wewe haujui. So unasema Nzali, unasemaje? Acha kumwamini mtu yoyote anayezungumzia hatima yako. Hata mama yako mzazi au baba yako. Never trust. And by the way, Biblia inasema waheshimu baba yako na mama yako. Haijasema waamini, inasema waheshimu. Mimi hapa nilipo kuna vitu vingi wazazi waliamini itakuwa hatima yangu, hakikuhappen hata kimoja. Hata kimoja. Moja kati ya niliwahi kumuuliza babangu, kwa nini ulinipatiaga mimi? Babangu alinipa jina Abisai Steven Nzali. Baba yangu anaitwa George Nzali. Lakini mimi natumia Abisai Steven Nzali, sio Abisai George. Do you know why? Kwa sababu Steven ilikuwa ni jina la babu yangu, na hili nilipewaga na daktari hospitali. Niliwahi kuumwa sana. Nilipozaliwa niliumwa sana, nikakaa. Kwa hiyo wakanipa jina kwamba Abisai Steven. Wakati huo kulikuwa kuna Abisai Steven mtangazaji, sio kwa shirika la TBC. Mimi sikumkuta by the way. Nadhani hata alifariki mimi nilikuwa mdogo, kwa hiyo simfahamu. Nasikiaga tu Abisai Steven, Abisai Steven. So wakasema huyu Abisai Steven atakuja kuwa mtangazaji mkubwa sana hapa duniani. What's happened? Lakini wakasema hamna. Shuleni wakasema huyu anatakiwa asomee sayansi, anaweza kuja kuwa daktari mkubwa sana huyu. What's happened? So trust me, sikiliza ushauri, mashauri ya watu, but don't trust anyone, including your prophet na baba yako wa kiroho. Don't trust. Some people, they're lying. Do you know? Niwahi kwenda kwa prophet mmoja, nini, naona mwaka fulani utakuwa fulani. I was like, what are you saying? Do you think kwamba unanijua kuliko mimi ninavyoona nafsini? Biblia inasema hivi, ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo, sio akuonavyo prophet. Mtu amechukua jina anakuandika kwenye maji hivi, fulani, ninaona mwaka tarehe 25 mwezi wa 3 unaolewa na mwanaume mwenye pesa, na mtu limekaa listening, it is extra. Yaani hiyo ni uongo wa kiwango cha lami kwenye toleo jipya. People, they are lying us, walking around telling, najua maisha yako, najua hatima yako, Roho ameniambia utakufa mwaka huu. Do you know, unajua hatima ya mtu yoyote? How can a man know the fate of others man? Mtu gani anaweza kujua hatima ya mtu mwingine? Nani? So life is about believing. That's why Biblia inasema ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa maana nyingine anasema hivi, focus na jinsi unavyojitazama na sio jinsi watu wanavyokutazama. Let me tell you, number one, Yesu Mungu aliua watu wasiojiamini. For example, wakati wa safari ya wale watu 10, wakati wa Israeli, watu 10 walitumwa kwenda kuipeleleza nchi ya ahadi, na Caleb na Joshua wawili wakaenda kuipeleleza. Wale wengine wale 10, angalia majibu yao. Wakarudi. Tulipofika kule wametuona kama mapanzi. How? How can I tell you how you see me? That is a traditional liars. Hao ni waongo wa kimataifa. Nawezaje kukusimulia wewe Jinsi unavyoniona mimi. How? Tell me how? Because you think like yani hao watu wamesimama alafu anaeleza jinsi watu walivyowatazama. Yani wamejuaje kama wao wamewatazama kama mapanzi? Hiyo ni ishara ya watu ambao wanatumia vipimo vya watu kupima maisha yao. Mtu amefanya mtihani amepata zero, anasema baraza limeniona mimi sina akili. How do you know that wao wamekusema wewe huna akili? Kama ni wewe umejiona huna akili, fine, ni kweli huna. Are we together? Kama ni wewe umejiona ni mfupi kama panzi, fine, wewe ni mfupi kama panzi na mimi nakubaliana wala sipingi. Lakini kama wewe unaniona mimi nimekuona wewe kama panzi, wewe ni mgonjwa. Trust me, kuna mahali una shida. Kwa sababu mimi naweza hapa nikacheka. Unasema Nzali ameanza dharau. Katika yani vimiaka vyenyewe vidogo tu vile, tukienda kwenye semina zake anatucheka. Yani anatucheka, yani anatuona kama hatuna hela. Anawasimulia watu jinsi mimi ninavyowaona wao. Exactly, wakati saa hiyo mimi mwenyewe sijui kama niliwahi kuwaona hivyo. And that's why I hate something called umbea. Nachukia kitu kinaitwa umbea kwa sababu umbea unajumlisha taarifa ambazo hazina uhusika kwa mwenye nacho. Ah, umemwona nani? Shoga yako eh. Ah, amepita bwana na nani na mume wake, analinga mwenyewe mikono yake, yani ametuona si wa shamba. That information sio zile zinazotoka kwenye nafsi yake huyo mtu. Ah, no. Yaani unaweza ukawa tu na gari yako una drive nini, just simple. You see, una drive tu kawaida nini, ukashusha zako kio, kwa kawaida upepo uingie, but mimi nikaangalia hivi. Siku hizi toka anunue gari, hata vioo hafungi. Anatuona yani sisi hatuna maana. So nawezaje kuelezea kitu ambacho mtu mwingine anakiona? Na kwa tabia hiyo ndio maana Mungu anachukia sana mizaha. Kwa jinsi hiyo wengi wamefeli kwa sababu wana define life by look, yani by listening to others people opinions. Tena saa nyingine wanajipa majibu ambayo hayana maana. Mtu mmoja aliwahi kupost video yake moja, alikuwa anaelezea kitu kizuri tu, akawa amepost TikTok. Katika video yake ilikuwa imetazamwa na watu kama 20,000 hivi. Alafu palikuwa na comment 5 tu. Katika comment 5 kuna huyo mmoja aliandika, acha upuuzi, unarudia content za watu. Yule jamaa alikasirika, ile content ya kuwahi kuposti tena. Sasa siku moja nikamuuliza, mbona huwa uposti zile video? Ah, watu wamenishambulia sana, wamesema sijui narudia content, watu wenyewe hawana akili, hawajui gharama niliyotumia. Ah, I said what? Kwa nilivyoenda kuangalia nikakuta ni mtu mmoja ndo amecomment. Nikamuuliza, katika watu 20,000 waliotazama, kuna watu zaidi ya 7,000 wamedownload clip yako, na unaweza ukakuta kati ya watu 20,000 watu zaidi ya 15,000 imewabadilisha maisha yao kwa mtazamo chanya na imewasaidia. Lakini kuna one person yeye haijamsaidia. Umeacha wote 20,000 ukaacha kwa sababu ya mtu mmoja aliye comment. How comes? So don't define your life by the pressure of the society. Trust me. Usije ukafanya maamuzi ya yoyote au kujipima level ya ukubwa kutokana na engagement ya watu. Watu wana kawaida ya kufinance vitu visivyo na maana. Yaani leo ukiangalia watu wanao trend even TikTok, kaangalia wanachofanya. Hakina maana. Yaani mtu anaweza kawa anatikisa kalio hapo, ana engagement kubwa. Wewe unafundisha elimu ya fedha, hauna engagement. Unaacha kufundisha elimu ya fedha kwa kuangalia kwamba watu hawanipendi. Kwa hiyo unataka ukatikise kalio, si ndio? Vitu ambavyo ni nonsense. People, they are defining their things by looking what others. I'm trying to say, Don't depend on society. Mimi napenda sana kutolea mfano vilabu vya mipira. Kuna timu ambayo msimu huu labda inaweza ikawa inafanya vibaya sana kwenye ligi kuu, ni inafungwa vibaya sana, lakini ajabu ni kwamba wakisema kuna mechi South Africa nini, unaona wamepanda ndege, wapo South Africa, watu kelele mtaani, oh, sasa hivi timu hiyo imekuwa mbovu, fukuzeni kocha, jezi zenu hatuvai, sijui nini nini, mpaka nashangaa, sijui kikaenda ikarudi. Lakini wenyewe ukiwaangalia wako bize, nenda kwenye peji yao, tutafanya mazoezi tukijiandaa na mchezo ujao, wakati wanajua, we know that wanaenda kufungwa, lakini wapo wanajiandaa, wanaenda wanacheza mpira, wanafungwa kama kawaida, na wakirudi kama kawaida, tukiwa jogging tukijiandaa na michezo inayoendelea. Sasa najiuliza, how comes? Ina maana yale matusi kwenye comment hawaoni? No, nikajifunza kwamba sometimes it is better to focus to yourself. Saa zingine ni vizuri kufocus na jukumu lako na jinsi ulivyoitwa na jinsi unavyotakiwa kutumika kuliko kufocus kwenye pressure ya watu. Watu hata wangesifia kiasi gani, usivimbe kichwa na kubadilisha mstari. Yaani tengeneza nidhamu ambayo hata kama pressure itakuwa ni kubwa kiasi gani, usibadilishe uelekeo. Sio, I know kuna watu ambao walianza vizuri, kuna watu ambao najua kuna watu ambao walianza kufundisha vizuri, walipoona engagement kubwa wakaanza kutikisa makalio, walipoona engagement kubwa wakaelekea mpaka sasa hivi ni wakatikaji maarufu, lakini walitokea kwenye nini? Kwa hiyo wao wanapelekwa na upepo, wanahamishwa na upepo. Are we together? So don't tengeneza discipline ambayo hata kama jamii itaweka engagement kubwa kwenye kitu fulani, still utakuwa kwenye njia hii. Hata